Akija Roho Mtakatifu anautia hatiani ulimwengu kwamba una dhambi. Tumalizie hapo alafu uone Yesu alikuwa anazungumza nini.
Anasema hivi, huyo atawahakikishia ulimwengu kwa habari ya dhambi,
Sio atawahakikishia, atauhakikisha ulimwengu.
atauhakikisha,
Ndio hilo neno kutia hatiani ulimwengu kwa habari ya dhambi, angalia, na haki na hukumu.
dhambi na haki na hukumu.
Umeona haya maneno kwamba, angalia, twende taratibu. Haya maneno yote matatu ambayo Roho Mtakatifu anayoyafanya ni mambo ya kimahakama. Ndio maana anaitwa msaidizi wa kimahakama. Ni msaidizi ambaye ni parakletos, ni msaidizi wa kutengeneza sheria ya uzima. La kwanza, ulimwengu na dhambi, maana yake unahitaji adhabu. La pili, haki lazima itolewe. Tatu, lazima hukumu itoke. Sawa? Haya si mambo ya kimahakama. Shauri ni nini? Shauri ni dhambi ambalo ulimwengu wote umeshtakiwa. Dhambi hiyo ni kitu gani? Lazima haki itendeke, lazima hukumu itolewe. Twende taratibu sasa. Soma, nisitumie maneno yangu, tutumie maneno ya mwandishi Yohana.
Kwa habari ya dhambi,
Anasema ulimwengu una dhambi kwa sababu,
kwa sababu hawaniamini mimi.
ulimwengu una dhambi kwa sababu hawamwamini Yesu, sio kwa sababu wamevunja torati au amri 10. Yaani ukinifuata mimi na maswala ya amri 10, mimi ni mtakatifu, tena usinisogelee. Ila ukinitiisha chini ya Bwana wangu Yesu Kristo kwa utukufu wake alionao, mimi naonekana niko gizani, na ndio dhambi yangu hiyo inayonipeleka kwake ili aniweke huru. Ulimwengu una dhambi kwa sababu hauna imani katika Kristo Yesu. Ulimwengu una dhambi kwa sababu mshahara wa dhambi ni mauti. Na ulimwengu una dhambi kwa sababu hauna imani katika yule anayetoa uzima. Wenyewe umeng'ang'ania mauti. Ulimwengu uko dhambini kwa sababu unakufa, hauna uzima wa milele. Hello? Tunaanza kuelewana kidogo. Kwa habari ya haki, sikiliza hapa. Ile roho, yule msaidizi aliyekuja anayetoa sheria ya roho wa uzima, anayekaa ndani yetu, uzima ule ulio katika Kristo Yesu, sawa? Amekuja. Kwa hiyo hakuna sababu tena ya Yesu kubaki hapa duniani kwa jinsi ya mwili, inabidi aondoke kwa sababu yule roho ambaye ndio anatengeneza watu wenye uzima wa milele, sawa sawa, ndio msaidizi, sawa sawa, atahakikisha haki inatendeka. Ndio maana anasema neno la Kiingereza, anasema because of righteousness. Sikiliza neno linalofuata, anasemaje?
Kwa habari ya haki,
Kwa habari ya haki,
kwa sababu mimi naenda zangu kwa Baba,
Yesu kwa sababu hiyo yeye anaondoka zake, anaenda zake kwa Baba. Sawa?
wala hamnioni tena.
Amesema mwenyewe wala hamnioni tena. Kwa habari ya haki, yaani Yesu kuondoka kwake kwenda kwa Baba, hiyo ndio haki. Kwa nini? Kwa sababu anakuja Roho ambaye anakuja kukomesha mashtaka yote. Yaani anamuondoa prosecutor, anamuondoa shetani, kazi yake ya ushetani inafikia kikomo. Hello? Yaani mshtaki anaitwa shetani, kazi yake inafikia ukomo kwa sababu ndani imo roho itiayo uzima.
Hawezi tena kushtaki mashtaka ya kusababisha adhabu ya mauti. Haruhusiwi, kwa sababu Roho Mtakatifu akishakaa ndani ya mtu, shetani akimshtaki kwa Mungu. Hebu tuweni waangalifu. Yaani mimi nina roho ya Mungu ndani yangu. Shetani anaenda kunishtaki kwa Mungu. Hauoni kwamba anakuja kunishtakia, ananishtaki mimi kwangu mimi mwenyewe. Huoni? Oh, unajua kama kweli wewe ni mwana wa Mungu, ameagiza kwa sababu amesema ameagiza, atakuagizia malaika zake mikononi mwao, watakushika usije ukajikwaa mguu wako kwenye jiwe, jitupe chini. Akamwambia mtu mwenye uzima wa milele huwaga hafanyi suicide. Hathibitishi ya kwamba mimi nina uzima wa milele kwa kusuicide. Kwa sababu uzima wenyewe unatosha kumwambia wewe ni mzima, sio lazima uthibitishe kwa kusuicide. Akamwambia we, angalia Yesu alivyomwambia, usimjaribu tena Bwana Mungu wako. Sasa kwani hapa walikuwa anajaribiwa nani? Si Yesu. Lakini sikiliza Yesu anavyosema. Imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Imenenwa lini? Huenda ni saa hiyo hiyo Baba amemwambia mwana, mimi nimo ndani humu yako na wewe hu ndani yangu. Hicho kiumbe hapo tulichokitengeneza kinaongea nini? Mbona kinanijaribu mimi kama Mungu? Hebu kionye, isije jehanamu yake isije kaanza saa hii nyikani. Hebu kionye. Anasema imenenwa, usimjaribu Bwana Mungu wako. Devil alipogundua kumbe naongea na mzee wa siku mwenyewe, akapita hivi. Si ndio tumefundishwa hivyo sisi wenyewe tulio watoto wa Mungu? Mpingeni shetani naye atawakimbia. Sio majaribu mengine jamani, tuyakimbie.